Biblia inasema katika hiki kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 2 anasema hivi: maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Amen. Waebrania 11 mstari wa 2. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Ina maana wazee wetu kilichowashuhudia ni imani, sio uzee wao, sio imvi walizokuwa nazo, sio umri waliokuwa nao, bali walishuhudiwa kwa imani. Kwa hiyo imani inaweza ikakushuhudia mahali ambako ulikuwa huna ushuhuda mzuri. Ni kwamba imani inaweza ikaleta ushuhuda mpya katika maisha yako. Imani inaweza ikakutoa katika wasiwasi, ikakuweka kwenye uhakika. Na tunaposema maana wazee walishuhudiwa, naomba unielewe vizuri sana leo. Nitaomba unielewe vizuri sana leo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasemaje? Mungu katika kitabu cha Mwanzo akaongea na Ibrahimu. Akamwambia Ibrahimu, utanitolea mwanao Isaka wa pekee kuwa sadaka ya kuteketezwa. Na ukisoma, napenda Biblia ya Kiingereza, ndo anasema Mungu akampima. Mungu akampima, sio kumjaribu. Biblia ya Kiingereza inasema Mungu akampima Ibrahimu kupitia kumtolea mwanae wa pekee Isaka. Na Biblia inasema wakati Ibrahimu na Isaka na vijana wanaomsindikiza ambao ni watumishi, wakati walipofika mahali, Ibrahimu akasema bakini hapa, mimi na Isaka tunaenda kumtolea nani? Isaka anamuuliza baba yake, baba, kuni zipo, lakini sadaka itakayosimama iko wapi? Kuna wakati ambao imani itakutoa mahali ambako haukufikiria wewe na kukuweka mahali ambako utabaki ukijiuliza, kweli hivi ndivyo Mungu anavyotenda miujiza? Haleluya. Ni kwamba kama imani iliwashuhudia wazee wetu, ni kwamba imani iliwapa kibali. Kuna mahali ambako hautahitaji kupambana na mambo mengi, utapambana na imani ili upate kibali cha Mungu. Nitatembea kwa utaratibu leo ili uweze kunielewa. Kuna kitu nataka leo ukielewe, kwa maana leo tupo kwenye siku ya tatu. Biblia inasema hivi: kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Ni kwamba kupitia imani ulimwengu ulifanywa kwa vitu vinavyoonekana. No. Ulimwengu ulikuja kuwa vitu vinavyoonekana ijapokuwa ulimwengu haukuwepo. Ni kwamba ulimwengu ulitoka katika vitu visivyoonekana ukaja katika vitu vinavyoonekana. Ni kwamba wewe unaweza kutoa vitu visivyoonekana kuja vitu vinavyoonekana. Niseme kwa mfano, kuna mtu anaweza kuwa yuko hapa anasema mimi nataka nisome, na baada ya kusoma nitakuwa mfano kiongozi wa kampuni. Sikia nielewe vizuri. Anaanza soma, lakini katika kusoma hajui atamaliza masomo, lakini anasema nikishamaliza masomo nitakuwa kiongozi wa kampuni fulani, ama nitakuwa kiongozi wa serikali. Unanielewa vizuri? Kwa anaanza soma, kwa yeye huku anasoma, lakini anajua kwamba nitakapomaliza masomo nitakuwa kiongozi wa serikali.
Kwa hiki kitu anachokifanya huyu anayesoma ni imani. Anajua atakapomaliza soma tu atakuja kuwa kiongozi wa nini? Wa serikali. Na unaweza ukamkuta huyu mtu anaendelea kusoma na baada ya kumaliza unamkuta kesho anakuwa kiongozi wa nini? Kwa nini? Alianza amini kabla hajamaliza masomo takuja kuwa kiongozi wa nini? Wa serikali. Kwa unaona ameshaanza vaa kofia ya kuwa kiongozi wa serikali kabla hajamaliza hata kusoma. Kwa inakuja kutokea sasa amekuwa kiongozi wa nini? Sikia mtoto wa Mungu, imani ndani yako ni mtaji ambao hauna ukomo. Imani ndani yako ni neema pia. Unajua kibali kinaweza kikamkubalisha mtu. Unajua kibali ndicho kinamfanya mtu apate nafasi. Na tunafahamu kwamba neema ni kustahili mahali ambako hatukustahili. Kwa hiyo kibali kinapoonekana, kwanza ni kwamba unakubalika kwa kile unachokifanya na kwa kile unachokiendea. Kwa hiyo wazee walikubalika si kwa ajili ya umri, si kwa ajili ya imvi, si kwa ajili ya uzee. Walikubalika, walishuhudiwa kwa sababu ya imani. Unajua huwezi kupata kibali bila kushuhudiwa kwanza. Lazima ushuhudiwe kwamba una uwezo wa kufanya kitu fulani, una uwezo wa kitu chochote ili ukubalike kwa hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitumie tu mfano ambao ni rahisi. Mwezi wa 6 tulitoka hapa tukasafiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mahali tulifika nikapata kibali kufanya huduma hapo. Hawajawahi niona, hawafahamu jina langu, na wengine hata kwenye picha hawajawahi niona. Lakini kwa nini nilipata hicho kibali cha kuweza kuhubiri kwenye hayo makanisa na hawajawahi niona? Kuna mtu aliyenishuhudia hapo, na baada ya kunishuhudia nikapata kibali. Sasa maandiko yanasema wazee wetu walishuhudiwa kwa imani. Ina maana bila imani wazee hawakushuhudiwa, na baada ya imani kuwashuhudia wakapata kibali machoni pa Bwana. Ni kwamba imani ndani yako ndiyo inaweza kukushuhudia mbele ya Mungu na kupata kibali cha miujiza katika maisha yako. Ni kwamba bila imani ndani yako hutakuwa na ushuhuda wa kuishi miujiza na mafanikio katika maisha yako. Ndio maana anasema imani ni kuwa na uhakika. Sasa tunapoomba sisi ni kwamba kitu kinachotuwezesha kuomba ni imani kwanza. Lakini pia huwezi kuamini kwa jambo ambalo hujaliombea. Naomba unielewe hapa. Tusomee Marko, ni mstari tunauelewa wote. Marko 11:24. Uelewe kitu ninachotaka kukuambia hapo. Soma utasikia hapo. Marko 11 mstari wa 24. Anasemaje? 11 ya Marko.
Marko 11 mstari wa 24 inasema,
Utasikia anasemaje hapo.
kwa sababu hii nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu.
Amen. Anasema kwa sababu hiyo kama nilivyokwisha kuwaambia, yoyote muombayo mkisali, aminini kwamba yamekuwa ya kwenu, nayo mumekwisha kuyapokea. Hajasema amini mumepokea. Yoyote muombayo mkisali, aminini kwamba mumekwisha kuyapokea, nao yamekuwa ya kwenu. Ina maana lazima kwanza uombe, alafu baada ya kuomba uamini. Ni kwamba huwezi kuamini juu ya kupokea gari, juu ya kupokea nyumba, juu ya kupokea kazi na haujaomba kazi.
Lazima uombe kwanza kazi, alafu uamini kwamba kazi umepata ili uweze kupewa hiyo kazi. Ni kwamba hakuna kuamini bila kuomba. Lazima uexpose kwanza kitu unachokihitaji, alafu uamini juu ya kile unachokiexpose ili uweze kukipokea wewe. Sasa kanisa tunatakiwa tuwe na vitu ambavyo tunaviomba, alafu tuamini juu ya hivyo tunavyoviomba ili tuweze kuvipokea. Hakuna kuamini bila kuomba. Lazima tuombe kwanza, alafu tuamini ili tuweze kupokea na viwe vya kwetu. Narudia tena. Kwa sababu hiyo, kama nilivyokwisha kuambia, yoyote muombayo mkisali, aminini kwamba mumeyapokea nayo yamekuwa ya kwenu. Huwezi kuamini juu ya kitu ambacho hujakiomba. Ni kwamba lazima maombi yaanze juu ya kitu unachokihitaji, alafu uamini juu ya hicho kitu. Ni kwamba hatuwezi kuamini bila kuomba. Ndio maana lazima maisha yetu yawe maisha ya maombi. Yesu akawaambia wanafunzi, ombeni bila kukoma, kwa sababu anajua baada ya maombi kuna kuamini. Huwezi kuamini bila maombi. Kwa hiyo leo unatakiwa kwanza uombe na uamini juu ya kile unachoenda kukiombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa una shida hapo ulipo, hautaamini tu Mungu atanisaidia. Omba kwanza, alafu uamini juu ya yale maombi. Yoyote muombayo mkiamini mtayapokea, nayo yatakuwa ya kwenu. Una maisha fulani ambao hayafurahishi, una maisha fulani ambao sio mazuri. Jambo la kwanza unatakiwa uombe mabadiliko, alafu uamini juu ya yale mabadiliko, na mabadiliko yatatokea na yatakuwa ya kwako. Nimejifunza jambo moja kwamba kila mtu anatakiwa awe na mabadiliko, lakini inategemea wewe ambao unahitaji mabadiliko, unaomba nini, unaongea nini na unaaminije. Halo? Kuna changamoto moja ipo kwa watoto wa Mungu sasa hivi. Unamkuta mtu anasema tu, ninaamini ipo siku Mungu atanitendea. Mungu atakutendea nini? Mungu atakutendea? I believe siku moja, one day, Mungu atanibariki. Sasa atakubariki kiaje? Unajua Mungu wetu ni wa kanuni. Ndio maana anahitaji na sisi watoto wake tuwe na kanuni. Huwezi kuamini juu ya kitu ambacho hujakiona. Lazima uanze kufocus, uombe jambo afu uamini juu ya hilo jambo, uone jinsi ambavyo Mungu atakavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia wana wa Israeli, hali iliyowapitia, hali iliyogusa maisha yao wakiwa katika nchi ya utumwa, wakiwa katika nchi ya Misri, hawakuweza kulia na wapate ukombozi bila imani kwanza. Tulikuwa na siku tatu, tulikuwa na wiki ya kilio cha ukombozi, lakini kilio cha ukombozi hakiwezi kupatikana bila imani. Lazima sauti itakaoleta ukombozi, ili ile sauti ilete ukombozi iunganike na imani. Itakapounganika na imani, ukombozi utatokea. Kuna watu wengi wamelia, lakini walilia bila imani ndani yao na hawakuona mabadiliko. Baada ya kuona mateso yamekuwa mengi, baada ya kuona shida zimekuwa nyingi, baada ya ile mizigo ya Wamisri imekuwa mingi juu yao, Biblia inasemaje? Wana wa Israeli wakamkimbilia Mungu, wakamlilia Mungu kwa ajili ya yale mateso, kwa ajili ya ule utumwa. Huwezi kumwomba mtu bila imani kwamba huyu mtu atanisaidia. Ni kwamba wana wa Israeli walimwamini Mungu, wakaanza kuomba na wakaamini juu ya yale wanaomwomba Mungu. Katika kitabu cha Kutoka 2:23 unamaliza mpaka 25, Biblia inasema baada ya kuomba Mungu akasikia kilio chao, Mungu akawaona na tena akawaangalia. Sikia, ni kwamba waliamini juu ya kile walichokuwa na kiomba, na baada ya kuamini Mungu akaanza kuwaona.
Jicho la Mungu likawaona. Unajua kuna mahali wewe unatakiwa kuonekana, lakini ili uonekane imani yako ikoje? Hivi unafikiria ni kila mtu anaelia ndo anasikika? Kuna watu wengi wanalia lakini wanaonekana wanapiga makelele. Kuna watu wengi wanaonesha wana maumivu lakini hawasikiki. Na wengine wanapolia ndo wanazidi kupoteza heshima zao. Lakini wewe unapolia unalia kwa namna gani? Sikia, ili katika kilio chako patokee ukombozi, lazima ndani ya kilio chako pasimame nguvu ya imani. Patakaposimama nguvu ya imani, ukombozi utatokea. Hata kama watu wakizuia kilio chako, ukombozi utatokea. Unajua, mtu mwenye imani ni mtu mwenye bidii ya ndani isiyowezwa kupunguzwa na mtu yeyote. Angalia Bartimayo alipokuwa anamuita Yesu, wakamzuia kwa sababu ndani yake alikuwa na imani kwamba Yesu wa Nazareti akinisikia nitapata kupona. Hakuacha kupaza sauti. Na ndio maana Mungu anasibi, Yesu akamwambia ondoka, imani yako toka ulivyoanza niliona imani. Kuna vilio vingi unaweza ukavilia, lakini unalia kwa namna gani? Unaomba kwa namna gani? Ni kwamba imani inaweza ikashinda maadui walioko katika maisha yako. Unajua, hatuamini, hatui na imani ili siku moja tu tumuone Mungu. Hatui na imani ili siku moja tu tuingie katika ufalme wa Mungu. Tunakuwa na imani ili hata katika nyakati ngumu tunazozipitia hapa chini ya jua, Mungu aweze kutuvusha na kutuepusha na majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Wao wakaomba, ijapokuwa kuna utawala ulikuwa umewekwa juu yao, Mungu akawaona na tena akawaangalia. Ina maana Mungu akatengeneza njia, mbinu ya kuwatoa katika hayo matatizo. Unapoomba kwa imani, unapopaza sauti yako kwa imani, Mungu jambo la kwanza anakuona, jambo la pili anakuangalia, jambo la tatu anatengeneza mbinu ya kukutoa katika hicho kipindi ulicho nacho, na anapokutoa ni wewe sasa kuanza kutembea na lile kusudi la Mungu. Maana kuna wengi wanaomba lakini hawatembei na kusudi la Mungu. Kuna wengi Mungu anawabariki lakini hawatembei na kusudi la Mungu. Ni kwamba mtu mwenye imani hata pale anapokumbukwa na Mungu anatembea kwa kusudi la Mungu. Sikia nikwambie, na kitu ulichokipata kwa jasho ya imani, ukitoka kwenye mapenzi ya Mungu, hicho kitu huwa hakibaki salama. Kuna watu wengi wanafikiria baada ya kuomba Mungu akishakubariki imekwisha. Baada ya kupata baraka za Mungu, kuna hatua pia ya kutembea na baraka za Mungu. Wapo watu wengi walipata baraka za Mungu wakashindwa kutembea na baraka za Mungu, na walichovuna walivuna kilio na machozi. Mungu anapotubariki pia tujifunze kutembea na hizo baraka za Mungu. Huko kwenye nyakati gani? Na kumbuka Mungu ulivyokuwa namuomba alisema na wewe nini, na baada ya kupata baraka umetembeaje na hizo baraka? Kuna mtu kabisa, sikia, wewe unapata baraka kwa nguvu ya goti, kwa nguvu ya imani, unaenda tumia hizo baraka kwenye starehe zako. Hivi unafikiri utabaki salama? Lazima utapata matukio kwenye maisha yako yatakao kufanya urudi chini kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni nafasi yako kuelewa hata tunapotoka kwenye hii semina, wakati Mungu anapoanza kukubariki, ujue jinsi ya kutembea na hizo baraka, ujue jinsi ya kuishi na hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 20, Wafalme wa Kwanza 20, tusome mstari wa 12. Mimi nitasoma ili tuwe haraka. Biblia inasema, ikawa Beni-Hadadi aliposikia neno hili, naye alikuwa akinywa yeye na wafalme mabandani, aliwaambia watumwa wake, jipangeni, kajipanga juu ya mji. Tutarudia tena. Ikawa Beni-Hadadi aliposikia neno hili, Naye alikuwa akinywa yeye na wafalme mabandani, aliowaambia watumwa wake, jipangeni. Wakajipanga juu ya mji. Na tazama, nabii akamjia Ahabu mfalme wa Israeli akasema, Bwana asema hivi, je, umeona makutano hayo yote walio wengi? Angalia, nitawatia leo mikononi mwako, nawe utajua ya kuwa ndimi Bwana. Sikia mstari wa 14. Ahabu akanena, kwa nini? Akasema, Bwana asema hivi, kwa vijana wa mawaliwali wa majimbo. Ndipo akanena, ni nani atakayepanga vita? Naye akajibu, ni wewe. Ndipo akawaandikia vijana wa mawaliwali wa majimbo, nao walikuwa 232. Kisha baada ya hao wakawaandika watu wote wa wana wa Israeli wote, nao walikuwa ni 7,000. Ni kwamba 7,000 wakakusanyika pamoja ili kutafuta watu watakaoenda kupambana na Beni-Hadadi. Sikia nikwambie mtoto wa Mungu, Beni-Hadadi ni mfalme wa Ashuru ambaye aliinuka kipindi cha Ahabu kuja kulitaabisha taifa la Israeli. Na alipokuwa akitaabisha taifa hili la Israeli, Biblia inasema kuna muda huyu Beni-Hadadi ili aweze kuhatarisha taifa hili aliajiri wafalme 32. Tunaposema aliajiri wafalme 32 maana yake nini? Aliajiri wafalme wengine ni kwamba maraisi wa nchi 32 wakaunganika pamoja ili kuja kupigana na nini? Na Israeli. Na ndipo Biblia inasema wakaja, lakini wao walikuwa ni makutano makubwa sana. Israeli wakawa kama makundi madogo mawili ya mbuzi. Biblia inasema wakaleta mafadhaiko katikati ya Israeli, wakaihatarisha Israeli. Lakini sasa Ahabu baada ya kutoka kupiga vita na kuwachakaza Israeli na Ahabu akaondoka na wafalme 32, wakaenda katika starehe, wakaingia katika mabanda, wakaanza kunywa nini? Mivinyo. Wakaanza kutumia sijui ni pombe za kienyeji, sijui ni nini, watajua wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nabii akaja kwa ajili ya Ahabu sasa kutoa unabii. Akamwambia Ahabu, umeona haya makutano yalivyo wengi? Umeona hii mikutano ilivyo mikubwa? Ahabu akasema nimeona. Sasa hawa makutano wote unaowaona nitawatia katika mikono yako. Unajua inashangaza, mimi ni nchi moja alafu kuna nchi 32 wanapigana na mimi, tena ni live, sio vya kujificha. Alafu niambiwe kwamba hii mikutano yote itakuwa katika mikono yako. Hawa wafalme wote watakuwa katika mikono yako. Nabii akamwambia hawa hakika watakuwa katika mikono yako. Akamwambia andaa sasa vita, andaa. Ahabu akasema hivi, ni nani atakayeandaa vita? Nabii akamwambia ni wewe. Akamwambia kusanya sasa vijana mawaliwali 230 waende kupigana na nani? Na Ahabu. Wakati huo Ahabu ametoka, ameshafanya kazi yake, sasa anaenda, yupo kwenye starehe. Umeona? Yuko anasherehekea kwa ajili ya ushindi aliofanya nini? Wanakunywa pombe katika mabanda. Lakini neno la Mungu likamwambia Ahabu, hawa wote unaowaona watakuwa katika mikono yako. Sikia, kilichofanya Ahabu aamini kile ambacho Mungu anamwambia, alijua huyu Mungu hajawahi shindwa. Na kama Mungu amemtuma nabii, basi kuna ushindi. Na ushindi Ahabu hakuona bila imani.
Aliamini kwamba Mungu wa manabii ataleta ushindi kwa ajili ya hivi vita tulivyo navyo. Aliamini kwamba Mungu muumbaji wa mbingu na nchi ataleta matokeo kwa ajili ya Ahabu anavyodhalilisha Israeli. Ukirudi nyuma, huyu Beni-Hadadi alituma ujumbe akasema, fedha wake, kila kitu, dhahabu na kila kitu kipendezacho machoni pako nitachukua. Ni kwamba Israeli walikuwa katika mateka, lakini Ahabu aliposikia neno kutoka kwa Bwana akaliamini hilo neno. Ni kama vile ulivyo hapa leo. Nataka niseme na wewe, kila vita iliyopo katika maisha yako Bwana anaenda kuimaliza. Adui aliyopo katika maisha yako Bwana atamweka katika mikono yako. Hakuna atakaye kuinukia tena, kwa sababu ni neno la Bwana. Ahabu aliposikia akaamini na kaandaa vijana 230, na Biblia inasema hivi, akawatuma sasa kumwendea nani? Beni-Hadadi. Biblia inaniambiaje? Kwamba Beni-Hadadi akiwa katika mabanda anakunywa na wale wafalme 32, wale walinzi walioko nje wakaona vijana wa Israeli 230 wanaingia ndani, wanamwambia mfalme, mfalme, kuna vijana wa Kiisraeli wanatokea, kuna vijana wa Kiisraeli wanakuja. Unajua Ahabu Ben-Hadad alisemaje? Wamekuja kwa amani, wakamateni. Wamekuja kwa vita, wakamateni wakiwa hai. Sikia nikwambie mtoto wa Mungu, mtu anayetembea na sauti ya Mungu akiwa anaamini, hata kama umeinuka kama mlima kiasi gani, huwezi kumshinda kamwe. Wewe utaonekana ni mdogo sana, lakini ndani yako kuna sauti ya imani. Watakuona, wataona kwamba utazalilika. Hautazalilika kamwe, utatoka mshindi kwa jina la Yesu. Vijana ni 230. Beni-Hadadi yuko pamoja na wafalme 32, ni maelfu ya watu. Hawa vijana 30 na 230 wao wanatembea kwa udogo wao. Beni-Hadadi anawakejeli, anasema wakamateni tu, wakija kwa amani, wakija kwa vita wakamateni, wakamate wakiwa hai, waje mbele yangu. Kuna watu wanafikiria utakamatwa. Kama imani itakaa ndani yako, hautawekwa kwenye mikono yao kamwe. Kuna watu wanaroga mchana na usiku. Kuna watu wanafanya vikao na wamejua kwamba wewe utazalilika. Na tabiri nikisema, kwa nguvu ya imani hautazalilika. Kwa nguvu ya imani hautazalilika. Imani ni uwezo, imani ni uhakika wa kuwa na vitu ambavyo visingeonekana vinakuja kuonekana katika maisha yako. Kuna wakati unatembea, najua kuna mtu ataonekana anatembea, anaonekana kama hajala, hapendezi, lakini huku ana sauti ya Mungu. Mungu amezungumza naye, Mungu amemwahidi, na baada ya Mungu kumwahidi akaamini. Unaamini, lakini huku unatembea watu wanasema huyu amekosa dira, huyu hana la kufanya. Lakini huyu anayeambiwa hana la kufanya, Mungu ameshazungumza naye na ameamini tayari. Marko anasema kama nilivyokwisha kuambia, yoyote muombayo mkisali, aminini mtayapokea, nao yamekuwa ya kwenu. Huku unadharauliwa, huku unatukanwa, lakini Bwana amesema na wewe na umeamini na una uhakika kwamba Bwana atafanya. Wanazidi kuongea. Beni-Hadadi akasema wakamateni. Beni-Hadadi, acha niseme na wewe leo. Hawa watu naosema wakamateni, Bwana amesema utatiwa katika mikono yao. Hawa watu naosema wakamateni, Bwana ametoa ahadi juu yao, na ahadi Bwana aliyozungumza nao wameiamini 100%. Sasa wewe Beni-Hadadi, endelea kuongea vizuri, endelea kutabiri maneno yako vizuri, hayatafanikiwa kamwe, utakimbia. Na hapo ndipo neno lilitokea kusema kwamba maadui zako watakuja kwa njia moja, Bwana atawatawanya kwa njia saba.